Mtazamaji wa Uchaguzi TV, karibu katika kipindi cha magazetini leo, na leo kumbuka ni Julai 9 mwaka 2024. Kuletea kipindi hiki naitwa Mroki Mroki, karibu. Naam, mtazamaji wa Uchaguzi TV, basi kama ilivyo ada nikukumbushe tu uzinduzi wa zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura linazinduliwa kule mkoani Kigoma Julai 20 mwaka huu, na mgeni rasmi si mwingine bali ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Na kumbuka tu inapoanza kule mkoani Kigoma, inapozinduliwa hiyo Julai 20, mikoa mingine ambayo itaanza siku hiyo ni Tabora, Katavi na wenyeji wenyewe Kigoma wanaozindua zoezi hili. Basi mwananchi, na kusisitiza usikose kufuatilia matangazo mbalimbali kuhusiana na zoezi hili la uboreshaji, lakini pia kujitokeza kwa wingi katika hiyo mikoa mitatu ambayo nimeitaja ya Kigoma, Katavi na Tabora kwenda kushiriki katika zoezi la uboreshaji wa taarifa zenu katika daftari la kudumu la wapiga kura. Na kumbuka tu kauli mbiu ni kujiandikisha kuwa mpiga kura, ndio msingi wa uchaguzi bora. Basi moja kwa moja twende kuanza udondozi wa habari zilizojiri katika magazeti ya leo, na anakwenda kuangazia katika gazeti la Nipashe. Gazeti Nipashe wanasema habari kubwa walioipa uzito ni joto la uchaguzi la pamba moto TLS. Habari nyingine nasema Chalamila azima mgomo wa wafanyabiashara simu 2000. Na habari nyingine iliyopewa uzito katika ukurasa huu wa mbele anasema PM achukizwa, aagiza mhandisi halmashauri kusimamishwa. Ni halmashauri gani? Basi ukipata gazeti lako la Nipashe utaweza kujua kinaga ubaga. Basi katika upande wa michezo gazeti hili la Nipashe wao habari kubwa walioipa uzito wanasema Yanga kuifuata Kaizer Chiefs ni huko Afrika ya Kusini. Lakini habari nyingine anasema Mo afunguka mazito usajili wa kutisha Simba. Ni habari katika gazeti hili la Nipashe. Haya, tukienda gazeti Mwananchi, gazeti Mwananchi habari kubwa inasema Mwambukusi sasa kuipasua TLS. Ni chama cha wanasheria hicho, wanapambana wenyewe kwa wenyewe huko. Haya, habari nyingine nasema saa 5 mgomo wa machinga simu 2000, DC alivyofukuzwa. Haya, mkuu wa wilaya huyo amefukuzwa na wafanyabiashara kule simu 2000. Haya, habari nyingine nasema Majaliwa awa Mbogo, fedha za umma kupigwa bila woga. Haya, watu wanapiga hela za umma, basi waziri mkuu amecharuka huko. Tukienda gazeti la Habari Leo, Habari Leo leo ambalo linajiri na habari nyingi za Afrika Mashariki. Wao habari kubwa wanasema Samia kupewa faili wa kwepa kodi Kariakoo, hatima ya wafanyabiashara simu 2000 Jumamosi. Basi ni habari hizo katika gazeti hili la Habari Leo. Habari Leo habari nyingine anasema Mpango ataka Kigoma ing'are biashara Afrika Mashariki, ni habari hiyo. Lakini habari nyingine kubwa anasema Majaliwa acharuka upigaji miundombinu ya shule, ni habari katika gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine nasema Jafo tutalinda viwanda vikuze uchumi, ni waziri mpya huyo wa viwanda na biashara. Haya, habari katika gazeti la Habari Leo upande wa michezo, wao habari kubwa kabisa wanaandika Yanga kuivaa Kaizer Chiefs, yamnyakua kipa kutoka Singida. Ni habari hizo katika gazeti la Habari Leo. Habari nyingine nasema Azam kwenda Morocco Jumapili, lakini Simba yamtambulisha Kagoma. Ni habari hizo katika ukurasa huu wa Habari Leo upande wa michezo. Tukienda gazeti Zanzibar Leo kutoka kule visiwani Zanzibar, wao habari kubwa anasema Dkt. Mwinyi apongeza mchango jumuiya ya wazazi. Haya, kilo 1341 za dawa za kulevya zaangamizwa, ni huko visiwani Zanzibar. Ukisoma gazeti hili la Zanzibar Leo basi utajua kabisa ni dawa za aina gani. Lakini kamisheni ya kazi ya kusanya bilioni 3.9, ni gazeti Zanzibar Leo hiyo ukurasa wake wa mbele, habari zilizopewa uzito wa juu. Lakini tukiangazia katika ukurasa wa michezo ambao unaandika habari za michezo na burudani, Zanzibar Leo wao wana habari kubwa nasema Yanga kucheza na Kaizer Chiefs. Basi ukisoma Zanzibar Leo utajua ni katika michuano gani. Lakini Mo awazia makubwa Simba, ni mfadhili huyo na rais wa. Tukienda gazeti Uhuru, gazeti Uhuru habari kubwa nasema Majaliwa ashusha rungu, ni wapi huko? Basi ukisoma gazeti lako la Uhuru utaweza kujua zaidi. Lakini shilingi bilioni 1 zatolewa kukuza uchumi wa buluu, ni habari hizo katika gazeti hili la Uhuru ukurasa ule wa mbele. Lakini akionekana katika habari picha makamu wa rais akiwa katika ziara yake huko kuelekea mkoani Kigoma. Lakini Uhuru kwenye upande wa michezo wao habari kubwa wanasema ridhaa taifa matumaini kibao Olimpiki mwaka 2024, Simba kicheko Twiga Stars. Haya ni habari hizo katika gazeti hili la Uhuru upande wa michezo. Tukienda gazeti la Majira, gazeti Majira, maelfu wapigana vikumbo ajira za sekta ya afya, ni habari hizo. Wamachinga simu 2000 wamgomea DC Ubungo, Chalamila awatuliza, ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti la hili la Majira. Lakini habari nyingine nasema wahariri washuhudia mafanikio makubwa kiwanda cha MSD. Haya ni habari hizo katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira. Gazeti Majira upande wa michezo wao habari kubwa wanasema Simba Sports Club ya kwea pipa kuelekea Misri. Hii ni kwenda kuweka kambi huko. Lakini Yanga Kaizer Chiefs uso kwa uso Toyota Cup. Haya ni mashindano ya Toyota hayo. Tukienda gazeti la Tanzania Leo, gazeti la Tanzania Leo habari kubwa waliopewa uzito katika ukurasa wa mbele wanasema mageuzi ya Dkt. Samia afya yagusa kila kona, ni habari hizo katika ukurasa huu wa mbele. Lakini habari nyingine anasema Tukai, Dkt. Samia ameipa heshima mafanikio MSD. Lakini habari nyingine ambayo imepewa uzito wa juu katika ukurasa huu wa mbele anasema Katavi kuboresha daftari la wapiga kura Julai 20. Ni habari hizi kutoka Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, ambapo jana ilikaa vikao viwili na wadau wake katika mkoa ule wa Katavi na mkoa wa Tabora. Na ukienda katika gazeti hili la Tanzania Leo ukurasa wa pili ule utakutana na hiyo habari, lakini ukurasa wa 5 pia utakutana na habari nyingine inayohusiana na kikao hicho cha Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na wadau wa mkoa wa Tabora. Kwa hiyo habari nyingi leo zimeandikwa kuhusiana na hivyo vikao vya jana vya wadau katika magazeti mbalimbali ya hapa nchini. Basi ukisoma utaweza kupata habari kwa kina zaidi kuhusiana na maandalizi hayo kuelekea uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura hapa nchini. Basi tukienda gazeti Tanzania Leo upande wa michezo wao habari kubwa wanasema Yanga kumeanza kunoga, ni habari hizo. Lakini kingine anasema Kagoma kimeeleweka, Simba hapa kwenda Misri, ni habari hizo katika gazeti hili la Tanzania Leo. Naam, tukitamatisha udondozi huu wa habari za magazetini, naangazia gazeti la Mwana Sports, gazeti maalum kabisa kuandika habari za michezo na burudani. Na habari kubwa anasema Simba inalitaka. Haya ni kitu gani? Basi ukisoma gazeti lako la Mwana Sports leo basi utaweza kubaini hizo habari. Lakini habari nyingine kubwa iliyopewa uzito katika ukurasa wa mbele wanasema Yanga yaijibu Simba, imejibu katika kitu gani? Soma gazeti lako la Mwana Sports hii leo. Naam, mtazamaji wa Uchaguzi TV, mpaka kufikia hapa tumefikia tamati ya kipindi chetu cha udondozi wa habari za magazetini hii leo. Hadi wakati mwingine nikikuaga kutoka hapa studio, mimi ni Mroki Mroki, kwa heri.